Na nataka niongee kuhusu Mheshimiwa Sudi. Unajua, ukiangalia kuna viongozi hata kwa hizi maeneo bunge wamesoma, wako na diploma, wako na masters, wako na degree, lakini hawana akili ya kusaidia mtu wa eneo bunge lake. Ukiangalia mtu kama Sudi is a class 3 dropout, lakini ukiangalia maendeleo yenye Sudi anafanya, anashinda mtu wa diploma, anashinda mtu wa degree, anashinda mtu wa masters. Mimi hata sahii nasema, tunasema sahii Sudi sasa tunampandisha cheo, hatutaki asimame mbunge tena, tunataka asimame governor. Mimi nataka Sudi asimame governor. Governor Sudi ana deserve, maana chenye kama Sudi anaweza toa milioni 200 kusaidia watu wa eneo bunge lake. Mbunge mgani katika eneo bunge gani la taifa la Kenya ashaifanya hivyo? Hakuna. Ndio kwa maana mimi nasema heri tuchague viongozi ambao hawajasoma basi na watu wasaidike. Kwa hivyo mimi nasimama hapa nikisema Mheshimiwa Sudi, chenye umefanya unashinda sijui wabunge wangapi. Mimi hata wengine sitaki kutaja, maana wengine ni mambo na handout. Uende upatie mtu shilingi 500 akufuata akikushikashika hivi. Bwana, raundi hii hatutafuata viongozi kama vile mafi, kama vile inzi inafuata mafi. Tunataka kiongozi mwenye anafanyia watu eneo bunge lake kazi. Kama huwezi fanya kazi, sisi tunakuvota out, hatukutaki. It doesn't matter. It doesn't matter. Saa hii tunataka viongozi kwanza, wabunge, ma MCA, magavana, maseneta, tunataka mumuige Sudi.